Kwa hapa nchini Tanzania kumekuwa na tabia ya msanii akitaka kutoa nyimbo au akitaka kutoa album, basi anakuwa anafanya kitu ambacho kinaendana na ile nyimbo au na ile album anayoenda kuitoa. Hiyo inajulikana kama kiki, lakini kwa Harmonize hatujaweza kujua kama ni kiki au anamaanisha kwamba ni kweli anataka kuwa na mahusiano na Kajala Frida. Na msanii Harmonize TZ amefunguka kuwa bango lenye picha yake na mwigizaji Kajala Frida limegharimu kiasi cha milioni 12 kukaa mahali pake, na ameeleza kuwa lengo lake haswa ni kuonyesha jinsi gani anampenda msanii huyo. Konde Boy aliposti katika Insta story yake picha hizo mbili, ambazo nyingine pia ilielezwa kuwa bango hilo litakaa hapo kwa takribani miezi 6. Insta story yake inasomeka kama hivi: Yes, this one will stay there over 6 months. Kila atakayetupia jicho ajue na kupenda na siwezi ficha. Bad boys never pretend. Lakini pia kwenye ukurasa wake wa Instagram Harmonize yeye ameweza kuposti maua na ameweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti maua na akaweza kuandika love you Frida, take me back. Na hapa tunaona mastaa kama Uncle Zumo yeye ameweza kucheka kuonyesha kwamba ameshindwa kucomment kuhusiana na swala hili. Lakini tunaweza kuona mchekeshaji Azaboy naye ameweza kucomment akaandika Harmonize TZ, lala tu kaka, kwa nini unatongozea Insta? Hili ni tukio la Harmonize kuweza kuweka bango linalogharimu shilingi milioni 12 kwa mwanadada Kajala Frida na kuweza kuonyesha kwamba ni jinsi gani bado anahitaji kuwa na mahusiano naye, lakini hatujaweza kujua kama ni kweli au je ni kiki. Kwa sababu tumeweza kujua kwamba wasanii wengi wa Bongo wanapenda kiki ili kuweza kutrendi na kuweza kuipa nguvu kile kitu ambacho anachotaka kukitoa, labda video au album. Vipi kwako wewe mdau wetu wa Ink Media, unazungumzaje swala hili? Tutumie maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram at Ink Media Online TV, TikTok at Ink Media Online TV, YouTube channel at Ink Media Online TV, bila kusahau kubonyeza alama kengele wa kwanza kupata update zetu mbalimbali.